Saido ni mchezaji mzuri, mchezaji ambao ana kiwango. Saido, mimi siku ambayo nilikuja kupata taarifa kwamba wana Yanga wamemtoa Saido, nilishangaa kwa upande wangu kwa sababu huwezi kumwacha mchezaji kama yule. Umeona sasa hivi anavyoisaidia Geita. Ni mchezaji ambaye ana plani zote za mpira. Anajua akiingia uwanjani afanye kitu gani. Kwa mchezaji kama yule, taarifa ambazo tumezipata sisi wana Simba, mimi binafsi kama Vicky Simba nimefurahi kwa yeye kuja ndani ya klabu, na ninatamani hata ile siku nikiona wamemtangaza rasmi kwenye peji yetu ile, nitajisikia vizuri sana kwake yeye, kwa sababu ni mchezaji ambao anajua kuitumikia timu. Na yule yupo kwa sababu yuko kwa sababu ya mapenzi ya Yanga. Yule kaja kutafuta pesa, na yule yupo kwa sababu yeye ndoto zake zote ni kucheza mpira. Kwa hiyo hawezi kuja eti kwa wana Simba wengi, unajua, na mashabiki wengi barani Afrika washazoea kwamba mchezaji akitoka timu fulani akaja kwenye timu yetu lazima atakuwa anipenda timu ile ambayo alitoka yeye, lakini sio kwake yeye. Yeye yule anaonesha uzuri wa timu, mnaona, yani yeye anaupenda hata na wachezaji wenzie, pasi anatoa, anapasiana vizuri, anaonesha kiwango chake ambacho anastahili kwamba mimi najua kucheza mpira na nimekuja Tanzania kwa sababu ya kucheza mpira. Sijaja Tanzania kwa sababu ya timu fulani. Kwa hata kama akija kwetu sisi wana Simba ni atatufaa na atatusaidia sana ndani ya timu. Yes.
Saido Ntibazonkiza.
Yes, tunamkaribisha sana Simba Sports Club, akaribie sana nyumbani.
Alipotoka Yanga wewe ulijiuliza maswali mengi sana.
Ya, nilijiuliza mpaka muda mwingine waga nasemaga hivi hawa wana Yanga wana nini? Ndio maana muda mwingine mimi waga nawaambia watu wengi sana kwamba Yanga kuna muda mwingine natakiwa wakae chini wajiulize tunakosea wapi? Kwa sababu unajua kuna mchezaji wa kumwacha. Mle ndani kuna wachezaji ni wanafanya madudu kabisa, si wenyewe tunawaona. Kuna wachezaji wanawasajili pesa nyingi za gharama mpaka kiasi kwamba walishindwa kuweka kambi Ulaya, wameenda kuweka kambi Kigamboni na kuja kumsajili mchezaji milioni 900, mchezaji ambao anakimbia tu uwanjani, mchezaji ambao ni leo ukimtoa Mayele na Faisal hawezi kusaidia timu. Yaani sana sana tu timu itakuwa sehemu mbovu. Kwa hiyo unaacha mchezaji kama Saido unakuja kusajili mchezaji kama yule. Ukiuliza nini eti kwa sababu ana jina au kwa sababu alishaifunga Simba ndio unamchukua. Hiyo ni upotofu na wanajidanganya wenyewe ndani ya timu, na wao wataona kile kiwango kama kweli Saido akichukuliwa na viongozi na akashiriki kwenye timu yetu, watakuja kumuona kwamba Saido ndio huyu, kwa sababu sisi wana Simba tuna desturi ya kuwakarimu wachezaji wetu na tunawapenda, tunawakaribisha vizuri. Na wanalizika. Na ndio maana ukiangalia wachezaji wengi wa Simba Sports Club hawapendezwi kabisa kuondoka ndani ya klabu. Mfano mdogo unaweza kumuona kama Onyango. Onyango, zile tetesi ambazo walikuwa wanasema Onyango ataondoka Simba, Onyango atafanya nini, alijisikia vibaya. Kagere mwenyewe aliondoka, alikuwa hataki kuondoka Simba. Lakini aliondoka kwa sababu tu itakuwaje? Kwa sababu viongozi lazima wameshapitisha kwamba kiwango chako kidogo tumeshakiona kimeshuka, lazima utupishe aje mtu mwingine. Lakini aliondoka bado kwenye moyo wake, Tadeo Lwanga yule pale, kaondoka paka anamwaga machozi uwanjani, wanasema tunamwaga. Kwa wachezaji kama hao unamwona kabisa ni anaitamani Simba endelee kuichezea muda wote. Lakini kwa sababu uongozi ukishaingia, sisi mashabiki tunabaki tunaangalia na tunafurahia maamuzi yao na utendaji wao wa kazi.
Wapo wanaokuambia kwamba Saido umri umekwenda, kwa hiyo hata akija Simba hamna cha ziada ambacho atakiongeza. Wanakwambia huko Geita ndiko anatakiwa kwenda kumalizia huko soka lake, lakini sio kurudi kwenye hizi vilabu ambavyo vina changamoto kubwa, ushindani mkubwa kutokana na umri wake.
Mimi nadhani wachezaji wengi wa kigeni ambao wanakuja Tanzania, wengi ukimuuliza mchezaji wa kigeni anatoka sehemu yoyote, atakwambia mimi nimekuja Tanzania kwa sababu ya kuchezea Simba na Yanga. Hawezi kuja kukwambia mimi nataka kwenda nikachezee Singida Big Star au nikachezee Azam. Hapana. Kwa hiyo Saido bado anaitamani Simba na anaipenda Simba na atakuja. Kwa upande wetu sisi wana Simba tunajua anaipenda sana Simba na kwenye moyo wake kabisa unajua anaonesha ile morali kwamba mimi naitamani niende timu fulani. Pale ni ile tu ni kwa sababu sina jinsi, lazima nikae hapa ili kusubiri wakati wangu ufike niende kwenye timu ambayo nahitaji. Yeye anahitaji sana Simba na atakuja kwetu. Yes.
Anahitaji sana Simba na atakuja kwenu. Moja kati ya kitu pia ambacho sasa hivi kinazungumzwa ni Chama, Clatous pamoja na Inonga Baka. Hawa inaelezwa kwamba mikataba yao inaenda mwisho, na kwa hali inavyoenda kama wanavyozungumza kwamba hali ya kiuchumi imekuwa tatizo sasa hivi, huenda wasiongeze mkataba tena katika klabu ya soka ya Simba, na wanatajwa tajwa sana kutimkia kwa jirani yako.
Hivi kwa Chama yupi ambaye atakubali kwenda upande wa pili? Chama yupi?
Wanakwambia pesa inaongea bwana. Pesa ilimhamisha Ronaldo kutoka Madrid ikampeleka Juventus.
Haijalishi pesa. Yule ni Ronaldo.
Pesa ilimtoa Messi Barcelona ikampeleka PSG. Kwa nini ishindikane kwa Chama kwenda kwa wananchi?
Sawa. Chama hawezi kwenda sehemu yoyote. Labda niwaambie tu hizo habari, Chama hawezi kwenda sehemu yoyote kwa sababu Chama ana mchango mkubwa ndani ya Simba Sports Club, na Chama wana Simba jinsi tulivyompokea, yani ni kama ndugu ambao tumezaliwa naye. Wana Simba wengi wanafurahia uwepo wake na yeye mwenyewe anafurahia uwepo wa kuwa ndani ya klabu. Kwa hiyo Chama sio mchezaji ambao tu kununuliwa ovyo ovyo kwamba atoke aende amechezea hapa leo akachezee kule. Hata tukija kwa Inonga, Inonga hawezi kuondoka hivi hivi, japokuwa wote wako kimaslahi. Lakini ukimwangalia kama Inonga hata yeye mwenyewe hajafurahishwa na hizi taarifa kwa sababu ni kweli wanamtaka na wameongeza dau kubwa. Lakini mimi nadhani, sidhani kama anaweza katoka kwa kweli. Ila kwa Chama na 100% Chama atabaki kwa Simba Sports Club tu. Na Chama siku kimuona ameondoka Simba, labda kaenda nje, sio hapa kuchezea. Hakuna klabu ambacho kinamfaa hapa Chama. Chama ni mchezaji ambao ana viwango vya juu. Kwa hawezi akasajiliwa na Yanga, na Yanga wana pesa ya kumsajili mchezaji kama Chama. Yaani ni wanajisumbua tu, ni maneno tu. Yes.
Kwa nini ishindikane Inonga pia kwenda kwa wananchi?
Hawezi kwenda kwa wananchi bwana wewe. Yanga pesa zao walimaliza zote milioni 900 kwa ule mchezaji wao ambao anakimbia kimbia tu uwanjani. Mchezaji hana viwango, yani hana viwango vile ambavyo Watanzania wengi tulivitegemea kwamba kuna mchezaji anakuja Yanga atakuwa tishio. Sasa hivi mchezaji ambao tishio Yanga ukisimama naye, mimi wanasimba wenzangu wanajua wengi, kuna mchezaji wa Yanga mmoja tu ambaye alinilaza mimi ndani na viatu sikula hata siku mbili. Mimi siku zote mimi sio binafsi nasemaga kabisa mchezaji, yani timu ya Yanga ina mchezaji Mayele na Faisali basi. Yes, hao ndio wachezaji wao wenye viwango na ndio pesa zao zote zinaishia kuwalipa wale ili wasiondoke ndani ya klabu kwa sababu ya kuwasaidia klabu. Wakiwaondoa wale wachezaji wamemaliza game. Sasa kama wao wanapambana zile pesa zao kuwalipa wale wachezaji wawili, wanaweza kutoa pesa wapi ya kumlipa Chama? Wanatoa hela wapi ya kumlipa Inonga? Ni uongo huo.
Kwa hiyo unatamani siku moja Simba ipate huduma ya Faisal na Mayele?
Kwa upande wangu mimi no, sio Mayele, labda Faisali mtoto wa nyumbani. Akija kwetu tunampokea kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu, na anaujua mpira, yani anathamini, maana hata kama ukimwona Faisali kwenye mechi ya taifa anajituma kwa sababu anajua nalitumikia taifa. Kwa hiyo hata kama akija Simba Sports Club ni bado kama anaitumikia taifa vile vile. Kwa hiyo yule labda ndio naweza nikamsupport kuja kwetu, hata nikisikia kesho na kesho kutwa Faisali anataka kuja kuhamia upande wa pili Simba Sports Club, mimi namkaribisha kwa moyo wangu wote.
Ukiambiwa uchague wachezaji watatu kutoka kwa mtani wako uwalete huko uongeze nguvu kidogo, ni majina gani ambayo kwa haraka haraka utayataja kuhusisha na
Wachezaji watatu, mimi wa kwanza nitamchagua Faisali. Mchezaji wangu wa pili no, maanake mimi kiwango ambacho cha Yanga wachezaji wao ambao wako nao, mimi kwangu ni Faisali tu, mnipe huyo mmoja basi, au wengine
Aucho hamumtaki?
Aucho hapana.
Mbona inaelezwa kama kagoma kule kusaini kandarasi mpya kwa sababu ya Simba.
Yeye anaipenda Simba kwa mapenzi yake, lakini kwa upande wangu unajua kila mashabiki wanatamani mchezaji fulani kwamba mimi namtamani mchezaji huyo aje kwetu atusaidie sisi kama timu. Lakini Aucho kwa upande wangu mimi sijaona kama ana kiwango cha kuja kuichezea Simba Sports Club. Yes.
Tetesi zinaelezwa kwamba